And now we want to go to the ground. Our reporter Ruth Wambui is out there in the streets, of course, trying to get us reactions. It is still Christmas. Today is 26th, Boxing Day, and we want to know how Kenyans are celebrating this holiday. Ruth Wambui, if you can hear us, what is the mood?
Yes, Nisi Mano Okoth, we are getting you loud. We are getting you loud and clear from Outer Ring Road, Buruburu, in the county of Nairobi, whereby we are just here in the street to get the reactions on churches. You know, this year's festivity season started on a Saturday, where it was on the 25th, where its Christmas Day was on Saturday, and then today is Sunday when it is 26th. But we normally know most of these seasons, Christmas festivities, they normally fall on weekdays, but this year's one has fallen under weekend, and we just get want to know about how the churches were faring on a Christmas whereby it was on a weekend, and when most probably most people have traveled up country to be with their families and friends. And we are here at Outer Ring Road at Stewart's Revival Pentecostal Church, whereby I have Bishop Samuel Njiriri, who will tell us about how was the church attendance today. Karibu Bishop.
Asante.
Kumekuwaje leo na Jumapili ya Boxing?
Well, today is a Sunday, it's on a Sunday. Na despite kuwa mnasema is Boxing Day, we as church leaders, we don't know what is boxing. Sijui kama ni kufungua nini, lakini tunasema hii ni siku ya ibada and it's a Sabbath day, na lazima everybody tunasema you keep the Sabbath day holy. It is holy to the Lord, and that's why we have been here the whole day. The service was good, though watu wengi they have traveled huko vijijini wametuacha, lakini tuko na wachache ambao wamehudhuria ibada and well, wengine wako manyumbani bado wanasherehekea sikukuu hii, na tunashukuru Mungu because we are alive. Wengine walikufa Januari na wengine wakakufa mwezi wa tano, na sisi tuna jambo la kushukuru Mungu, so lazima tungekuwa hapa siku ya leo ili tuweze kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. And over the last 2000 years, miaka imeisha 2000, hii sikukuu imekuwa watu wakicelebrate kuzaliwa kwa Kristo, na wengine wanasema ni happy holiday. Sasa tunashindwa happy holiday ni kusema nini? Unajua kuna wale ambao hawampendi Kristo. Sasa hiyo kazi yao ni kusema happy holiday au ama festive season ni kukula na kukunywa, lakini to us tunasema the kingdom of God sio ya kukula na kukunywa. Hapana, ni wakati mwema wa kusherehekea tukikumbuka the reason why Jesus came. Alikuja ili tupate uzima, alikuja kutafuta kile ambacho kimepotea, na hiyo ndio tumekuwa tukihubiri na kuhubiri upendo. And tunajua hata kuna watu wengine hawakupata nafasi maana ni wagonjwa, na wengine wamepata na hawakuweza kushare what they have with others. And kama Steward Church tumekuwa tumeshare our Christmas with wale the needy people. Tumewasaidia the children's home. We have done so as Steward Church and we are happy because tumecelebrate tukiwa pamoja kuliko wewe unakula peke yako unasema umekula na wengine bado wanaumia.
So kwa mwaka mpya ambapo tunaanza mwaka 2022, wito wako ni upi kwa waumini?
Ya, tunasema kwamba mambo yaliyo mema, yaliyo sifa, yenye staha tuyafanye hayo, na neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi. Tunajua mwaka wa 2021 haikuwa nzuri sana juu ya COVID, magonjwa na shida, but tunashukuru Mungu mambo yamekuwa sawa, na tutakuja hapa kurukisha mwaka wa 31st. Tutakuwa na kesha kubwa sana hapa Steward.
Awesome, wonderful, wonderful. There, Ruth Wambui, our reporter on the ground at Steward.